Waliojitokeza mpaka sasa kwenye mchakato wetu wa uchaguzi. Kwa upande wa uchaguzi wa chama, jumla ya wagombea waliojitokeza mpaka sasa, mpaka tumefunga zoezi la kuchukua fomu, ni wagombea 56 kwa nafasi mbalimbali. Kwa upande wa baraza la wazee BAZECHA, jumla ya wagombea waliojitokeza ni wagombea 85. Kwa upande wa baraza la wanawake BAWACHA, jumla ya wagombea waliojitokeza ni 93. Kwa upande wa baraza la vijana BAVICHA, jumla ya wagombea waliojitokeza ni wagombea 66. Kwa ukijumlisha idadi ya wagombea waliojitokeza kugombea nafasi za uongozi kwenye chama, idadi ya wagombea waliojitokeza kugombea nafasi ya uongozi wa baraza la wazee, baraza la wanawake na baraza la vijana, kwa ujumla jumla ya wagombea 300 wamejitokeza kugombea uongozi kwenye ngazi hii ya taifa kwa nafasi mbalimbali ambazo nilizitangaza tarehe 16 mwezi Disemba. Sasa hawa ni wagombea wengi sana. Wagombea 300 ni wagombea wengi sana. Mchakato wa kuwasaili tu ili wasaili na ufanye uteuzi ni mchakato ambao ni mchakato unaohitaji kikao cha kamati kuu ambacho ndio mamlaka ya uteuzi kufanya kazi kubwa kweli kweli. Siku ya tarehe 10 kusaili wagombea wa BAZECHA na BAVICHA, na siku ya tarehe 11 kusaili na kufanya uteuzi wa wagombea wa BAWACHA. Halafu kuendelea tena na kazi hiyo tarehe 19 mwezi Januari kufanya usaili na uteuzi wa wagombea kwa upande wa chama. Lakini wakati huo huo kamati kuu haina kazi ya kusaili na kuteua wagombea peke yake. Kamati kuu ndio chombo ambacho kimsingi kinafanya kazi kwa niaba ya baraza kuu kuandaa mkutano mkuu wa chama. Kwa hiyo pamoja na kazi kubwa ya usaili na uteuzi wa wagombea, kamati kuu ikitumia chombo chake cha kila siku sekretarieti ya chama, kamati kuu nayo kupitia vikao vyake itaendelea na maandalizi ya mkutano mkuu wa chama. Ndio maana kamati kuu italazimika vile kukutana tarehe 18 kabla ya tarehe 19 kwa ajili vile vile kama sehemu ya maandalizi ya mkutano mkuu wa chama. Sasa ningependa kama kuna taarifa mahususi za ziada zinahitajika au kama kuna nafasi ambazo matamani ni yatamke majina ya wagombea, basi hayo nitayafanya kwenye hatua ya maswali. Otherwise, ili tusitumie muda mrefu zaidi, taarifa hii ya idadi ya wagombea wote 300 tutafanya utaratibu wa kuisambaza katika hatua ya sasa. Nikaribishe kama kuna maswali.
Labda naitwa Henry, ningependa haya.
Ngoja ninywe maji kidogo.
Mimi naitwa Henry, niko TBC.
Ndio.
Ni yangu nijue ni kwa namna gani kama chama mmejipanga kuhakikisha uchaguzi huu unakuwa transparent.
Mwingine?
Sawa.
Swali.
Swali lingine, karibu.
Naitwa Joel Ntile, natokea The Chanzo. Mimi nina maswali mawili, Katibu Mkuu. Swali la kwanza, umezungumzia hapa kamati kuu ndio itahusika na usaili na uteuzi wa wagombea, lakini tumeona hivi karibuni wakati wa mchakato wa uchukuaji fomu wajumbe wengi wa kamati kuu wameonyesha kuwa na makundi. Je, unadhani kamati kuu hii inayoenda kukaa kusaili na kuteua wagombea itakuwa fair kiasi gani ili chama chenu kiweze kupata wale wagombea wanaostahili na watiania wapewe watendewe haki yake? Lakini swali la pili ni kuhusiana na, ningependa ututajie wagombea kwa sababu tumesikia kwa upande wa bara, lakini kwa upande wa Tanzania visiwani, yani Zanzibar, hakuna taarifa nyingi tulizozipata hususan kwa wagombea level ya makamu mwenyekiti